Niko tayari kuhama kituo kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa ni wewe unayenitimiza kwa damu yako. Iwe bora. Thamani ya umilele wa Mungu Baba juu ya nchi. Thamani ya umilele wa Mungu Baba juu ya nchi. Kuna mambo mawili kwanza nataka niwakumbushe. Hata kwenye kitabu hiki yako, hiki hapa, hiki hapa yapo tena, yameandikwa kwa ufasaha kabisa kuhusu thamani ya Mungu Baba kuja juu ya nchi. Lakini tumekwenda juu zaidi, tunazungumza thamani ya umilele wake juu ya nchi. Sawa? Sasa nitaongelea mambo mawili. Nikasema hivi, katika kitabu hicho utakuta na kwenye noti zako yapo. Kuna mambo mawili naomba usiyasahau ambayo tunatakiwa kujivunia watakatifu. Kitendo cha Mungu kubadilisha mtizamo, lazima tumshukuru Mungu, kwa sababu bila kubadilisha mtizamo asingeacha mahali pake akaja. Hilo ni jambo la kwanza. Na bila kubadilisha mtizamo pia waovu wangeendelea kumkamatia katika yale yaliyotamkwa na wale aliowatuma, na kwa kuwa alikuwa na waheshimu, alilazimika na hayo kufanyaje? Kuyaheshimu, hata kama sio lazima kwamba yeye ndiye aliwatuma watamke, hata kama yalikuwa analibana kanisa. Lakini kitendo cha kubadili mtizamo, kuna yale ambayo yalikuwa yanalitesa kanisa ambapo walikuwa wanamkamatia Mungu, sasa sivyo ilivyo tena. Na sauti ya saba isingeweza kuthibitika wala isingekamilika wala ikatimia kama Mungu asingebadilisha mtizamo. Kwa mfano, yale ambayo Bwana Yesu alisema, mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Ulikuwa huna namna ya kukwepa mpaka Mungu alipobadilisha nini? Mtizamo. Kuna taratibu nyingi ambazo zilitamkwa na waliotumwa ambazo zilikuwa haziwezi kutanguliwa na yeyote mpaka Mungu alipobadilisha nini? Mtizamo. Yako mengi, hilo ni somo letu, uende usome pale uangalie, na wewe pia utatafakari. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa nataka ulikumbuke. Lakini jambo la pili, Mungu kugeuza uteka ni jambo kubwa sana, na mahali ambapo nataka ukumbukie ni jinsi ambavyo ilionekana Ayubu atakufa maskini bila watoto, bila mali, lakini baada ya Mungu kugeuza uteka wa Ayubu, tunaona akiwa tajiri kuliko alivyokuwa mwanzoni. Tunaona akipata watoto wazuri kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Hali kadhalika kwetu sisi, labda nikutafsirie maana ya kugeuza uteka. Ukisoma Mwanzo 1:1, Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Ila alipotupwa huyu jamaa akaona mbingu na nchi zimeumbwa, nchi akaigeuza kwa nini? Dunia. Na mbingu akaigeuza kuwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila alichokuwa anaiba kwenye nchi akawa anakihifadhi wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo basi, kama Mungu asingegeuza uteka wa nchi ikawa nini? Nchi mpya, na uteka wa mbingu ikawa mbingu mpya, tungepona? Ngoja nirudie. Nchi iligeuzwa kwa nini? Dunia. Na mbingu ikageuzwa na adui kwa nini? Ulimwengu wa roho. Kugeuza uteka maana yake Mungu Baba amegeuza sasa dunia kuwa nini? Mbingu mpya. Ndio kugeuza nini? Uteka. Na ulimwengu wa roho umegeuka nini? Mbingu mpya. Kwa sababu system zote unazoziona, mifumo yote unayoiona ilikuwa inatengenezewa wapi? Ulimwengu wa roho. Na kila kinachoibiwa kwenye uumbaji unaoonekana kilikuwa kinafichwa huko. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba thamani ya kwanza kabisa ya Mungu kuacha mahali pake, kama tunavyosoma katika Mika 1:2 mpaka 6, akaja juu ya nchi, ni hayo mambo mangapi? Mawili. Yako mengi, lakini msingi tu kwamba moja, amebadilisha nini? Mtizamo. Vile tulivyokuwa tunasoma mambo mbalimbali humu, Yanavyotakiwa kuwa sivyo ilivyo. Unatakiwa uelewe sasa hivi katika sauti ya saba amesema nini. Ndio maana ukipitwa wiki nzima, umepitwa kweli kweli. Unanipata? Halafu la pili nimesema ni muhimu sana kutambua kwamba kama asingegeuza uteka hali yetu ingekuwa mbaya. Niseme kwa sababu misingi ambayo kerubi alikuwa ameshatengeneza ulikuwa huwezi ukaitangua wewe. Ndio maana kila aliyetumwa alikuwa anakwama. Kwa sababu ya nini? Nimesema kwamba nchi iligeuza nini? Dunia. Mbingu ikageuzwa ulimwengu wa roho. Si umeelewa sasa hapo? Ndio niendelee na somo la leo. Nitaka kwanza nikukumbusha hayo kwamba hayo mambo mawili kila siku siyasahau. Kwamba faida kubwa ambayo miaka yote tutajivunia ya Mungu Baba kutoka mbinguni akaja juu ya nchi ni mambo mangapi makubwa?
Mawili.
Moja,
Mungu kubadili mtazamo, uteka kugeuzwa.
mbili. Ngoja sasa niendelee na somo la leo. Somo la leo nimesema ni thamani ya umilele wa Mungu Baba juu ya nchi. Alikuja, lakini umilele wake ulikuwa bado hujatangazwa juu ya nchi. Sijui nimeeleweka hapo? Nafafanua kichwa cha habari sasa cha leo. Kuja alikuja, sawa, ila umilele wake ulikuwa hujatangazwa wapi? Juu ya nchi. Ndio umetangazwa. Ndio nakwambia thamani yake sasa. Thamani yake ya kuja nimeshakwambia, sawa? Mambo mangapi? Mawili. Sasa thamani ya umilele kutangazwa juu ya nchi kwa huyo Mungu Baba aliyekuja, ndio nataka kukwambia sasa. Jambo la kwanza ni kufunuliwa kwa uzao wa Mungu Baba. Kufunuliwa kwa uzao wa Mungu Baba. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Kwa nini? Katika Mwanzo 5:3 tunasoma kabisa kwamba wakati Adam anazaa watoto alikuwa tayari ameshafukuzwa katika bustani ya Eden. Lengo la Mungu kumuumba Adam apate wanaofanana naye. Lakini kwa kuwa Adam alianza kuzaa watoto wakati yuko nje ya bustani ya Eden, Adam alizaa watoto wanaofanana na yeye, sio wanaofanana na Mungu. Kwa hiyo hapo tayari Mungu alikuwa hana nini? Hana uzao. Bali aliyepata uzao ni nani? Kerubi, Shetani, Ibilisi, nyoka. Kwa hiyo ukiangalia juu ya nchi ambayo iligeuzwa kwa nini? Dunia, uzao uliokuwepo ulikuwa wa nani? Ngoja nikusomee, maanake unaweza kufikiri na buni. Hebu angalia Mathayo ili ujue uzao uliokuwepo. Aise, uzao uliokuwepo ni Mathayo 12:34. Sikia Yesu anavyosema, enyi wazao wa nyoka. Ila wao walifikiri ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Kumbe ni wa nani? Wa nyoka. Yesu alijua. Kwa hiyo kuanzia pale yeye Adam alifikiri amezaa watoto wake,
Wanyoka.
kumbe nafsi yake ni ya nani? Ya nyoka. Kwa hiyo ukiona umezaa mtoto, kumbe kinachozaa ni nini? Nafsi. Maana nafsi iliyokuwa ndani ya Adam baada ya kuanguka ni ya nani? Ya kerubi. Kwa hiyo watoto aliozaa ni wa nani? Ni wa kerubi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatarajia apate uzao wake kuanzia pale. Aliupata? Hakupata. Ndiyo maana katika Mwanzo 6:5 mpaka 6 akaamua kugairi kumuumba mwanadamu, kwa sababu aliona mawazo yake tangu ujana wake ni nini? Ni mabaya. Akaamua kuleta gharika.
Akateketeza wote isipokuwa tu familia ya Nuhu, ambaye katika Mwanzo 7:1 anakiri kwamba wewe peke yako nimekuona ni mwenye haki. Basi kwa kuwa ni mwenye haki, basi na familia yako ipone. Ndivyo anavyosema. Naenda haraka haraka kwa sababu nimewaahidi lazima nimalize saa moja. Kwa hiyo andika mstari ninayotamka nitakwenda uthibitisha. Kwa hiyo gharika ikatokea, sawa, ikapona familia moja, maji yakapoa, wakaanza maisha mapya. Ilipofika Mwanzo 9:20, tunaona jamaa akilima mizabibu na kutengeneza pombe na kulewa na kukaa uchi na kulaani. Kwa hiyo uzao uliotokea pale ukaharibiwa na nini? Na ulevi na nini? Na laana. Kwa hiyo hapo tena Mungu hakupata uzao. Sijui naeleweka hapo? Mwanzo 9:20 mpaka 23 tunayakuta haya. Mpaka hapo tumeelewana jamani? Haya, Mungu akaacha hapo, lakini ukija katika Mwanzo 11:6 wakawa wengi kule Babeli, wakaanza kushindana na nani? Na Mungu, wakatengeneza mnara wa Babeli. Hebu twende tuone huyu aliyeko huko juu ni nani. Mashindano yakaanza. Kwa hiyo uzao ule uliotoka kwa Nuhu uliharibiwa na mambo matatu: ulevi, laana na kushindana na nani? Na Mungu. Mungu akaachana nao, akamwambia Ibrahimu, nimechungulia katika kiuno chako nikaona naweza kupata nini? Uzao. Hiyo ni Mwanzo 12:1 mpaka 3. Akasema sasa toka katika Uri ya Ukaldayo uende mahali pengine nitakapokuambia. Jamani, tupo pamoja? Haya sasa, tabia ya kupenda mila na desturi nayo ikaangamiza uzao ambao Mungu ameupata, angeupata kwenye kiuno cha Ibrahimu hata kabla haujatokea. Sawa? Kwa sababu Ibrahimu aliondoka na yule ambaye hakuambiwa na nani? Na Mungu. Unanipata mpaka hapo? Ninakuonyesha jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitafuta nini? Uzao wake, lakini ilikuwa si rahisi kupata. Kwa hiyo kwa sababu Sara hakuzaa mtoto, hata Mungu anapomwambia katika Mwanzo 15 kwamba nitakupa mtoto kwa Sara, Ibrahimu hakuamini. Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo matokeo yake kukatokea mchanganyiko pale, sawa jamani, kutoka kwenye kiuno kimoja cha nani? Cha Ibrahimu. Kwa hiyo matokeo yake hata kwa Ibrahimu Mungu hakupata uzao, kwa sababu hata hawa wanaokuja kutokea kwa Isaka na Yakobo nao walisombwa na nani? Na Ishmaeli. Mpaka leo ilikuwa vurugu, ameamua kuachana nao. Jamani, mnanipata mpaka hapo? Haya. Kwa hiyo ikabidi uzao ambao Mungu angeupata kwa Ibrahimu ukaenda wapi? Utumwani. Sasa Mungu sio mtumwa, hawezi kuzaa watumwa. Mungu anazaa walio huru. Ni sawa sawa sawa. Ukishaitwa uzao wa Mungu Baba, ina maana wewe uko huru, sio mtumwa tena. Juzi niliwashuhudia huyu ndugu huyu kuhani aliyesimama hapa nyuma yangu, wakati ametunga wimbo sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa bali mimi ni mfalme. Alikuwa toba, alikuwa toba ya kweli. Elia akakuta naimba huo wimbo, akamwambia mwanangu, bado. Umesikia? Alikwenda toba kwa miezi 6 huku, toba ya kweli, miezi 6 akawa na waimbaji wa kule. Akakuta ametunga huo wimbo, akasema huo wimbo ni sawa, lakini majira bado. Na ulikuwa mwaka wa 3.